Malindi na Mombasa, Lamu, Zanzibar nilikuwa ni miji ikitawaliwa na Wataliani. Wazungu wakiingia waambiwe, ikiwa hiyo ni season, wewe utashangaa ndani ya mji wa Malindi. Hizi mahoteli Malofol, haya mablue Marlin, haya yote haya yalikuwa hukai wewe bwana, wanaokaa ni wazungu. Suala litakuja hili, yani kumekosekana beach zote ulimwenguni, ati beach nzuri, wazungu wasema beach nzuri Watamu, warongo tu, ati beach nzuri Watamu. Hawa wanakuja hapa na malengo. Leo history iliyokuweko Malindi naitoa kwa sababu mimi Malindi, history system iliyoingia 90s wakaingia Wataliani, adabu, hishma. Wewe waingia msikitini, chakula kimewekwa mahindi, kumewekwa mihogo, kumewekwa chakula mitele, watu wanatukua, wakimaliza kuswali mtu anakula nenda zake. Watu wanavyopendana, mtoto wa huyu alala kwa huyu, wa huyu analala kwa huyu, mtoto wa huyu akifanya makosa na chapa akaenda kustaki, wapigwa tena. Mahaba, watu wanavyopendana yako haya. Jamaa wakaingia, tukawakaribisha Wataliani Malindi. Tulipowakaribisha kwa kuwa twawapenda sana, tukawaozesha watoto wa Kiislamu. Wataliani 90s wameoa Waislamu mabanati wetu hapa. History soma. Walipoingia sisi tuna raha, tukisema kwamba ndio maisha. Hawa walikuwa wankuja kutuharibia dini. Na angalia yale maeneo waliokuwa wakikaa, wakatengeza makote, wakatengeza maapartment. Mtaliani anatengeza kote, Mbritish watengeza kote, kisha wenda zake kukaa kule, waka siku nyingi kuliko huku. Zile nyumba za kufanya zina tu, wana wajua wafanya nini wao. Cottage zilizoko huku ni zinakuruka kule, wametutengezea na wanauzini ni sisi Waislamu tuliokwenda, si tushatengezewa. Sijui kama tuelewana, na ukijifanya hunielewi nitakueleza zaidi unielewe. Hawa walikuwa wakiingia, kuna bwana mmoja yuanambia, ustadhi, 92 kulikuwa twatukua mabasi zile, asema basi twashukisha Wataliani, twawashukisha Watamu, wengine asema twawashukisha Malindi huku Lofort. Asema wale Wataliani tunaoshukisha wamekuja kufundisha ukaumuluti tu. Sasa nadhani utanielewa. Ukaumuluti, wajua maana nyingi ukisema ukaumuluti mtu yuauona ni mume kwa mume. Haa, kuna na mke kwa mke, hiyo wajifanya huijue. Sasa hii ndiyo mbaya zaidi kwa sasa kuliko mume kwa mume. Nakwambia wewe, ukimwona msichana wako ameingia kwenye rumu na msichana mwenzake masaa mawili matatu, nenda kagonge. Wafanya vile vitendo hawa, hali ni mbaya. Msichana wako akikwambia natoka na msichana mwenzangu, wewe utaona hakuna wasiwasi. Basi wale washibishana zaidi kuliko mwanamume. Mimi nikikwambia maneno haya nakwambia na proof zangu. Leo ni kesi ngapi skuli za Kiislamu, boarding za wasichana, walioshikwa wasichana wakiingia chooni wakishibishana? Skuli za Kiislamu nakwambia, madrasa boarding za Kiislamu wameyatoa wapi hawa? Ni wale Wataliani waliokuwa wakija huku wakizitambaza vile uchafu. Watu wanafanya sasa, wao hawaji tena Malindi, waambia kavu, hakuna season tena, kazi imeisha. Wao walikuwa mkuja kutuharibia tabia na dini ishapinduliwa. Leo angalia raha, kuna raha gani leo? Leo angalia Malindi, ukiangalia kusi kuruka jamaa, na ndio chazavama. Nenda kaangalia Lamu hali walivyoiharibu, angalia namna walivyoiharibu Zanzibari, angalia namna Somalia ilivyoharibika, angalia Mambrui ilivyoharibika. Tena basi ajabu, wao wakiharibu mashekhe ndo wamaliza mpaka jamaa tuelewane, maanake utasema ustadhi, mbona nzuia mashekhe? Si mimi ndio kategoria shekhe, nitakupaje mfano wa futubola na mimi si futubola? Nakupa ndio huku kuliko hali ndio hii inayoendelea jamaa. Leo hizi hali zilizoko maskuli nayokwambia mimi ni ajabu.
Wanawake sasa ndio kaumu Lutu unavyoendelea. Na wewe huwezi kumshuku msichana. Wajua msichana huwezi kumshuku, siko na msichana mwenzake huwezi kumshuku wewe kabisa. Lakini tumwambie sasa leo kwamba wamama wajue skuli za Kiislamu Malindi, sina uthibitisho wa Kimombasa, okay, lakini nakwambia Malindi story ziko, victim nimewaona, hali inaendelea. Amefanywa na nani? Akwambia mtu fulani. Si huku tuambiwa ni maustadhi wanaofanya kaumu Lutu wa vijana, basi kuna wasichana wanaofanya wasichana wenzao. Hali ndio inaendelea hivi, ndio kaona wasichana wetu wanatulia makini. Haya, kumbe kuolewa dhana haja kuolewa, yuolewa shaolewa. Maana kuna kuolewa mume au mwanamume, sasa kuna mwanamke kuoa mwanamke, yuwapata kila kitu. Hali ndio hizi nazo, sisi bado tumekazana tena. Basi usikie mtu wallahi, yasikitisha, yasikitisha. Leo scholarship zinkuja, scholarship za kusomea udaktari Iran. Jamaa yuwatangaza kuna scholarship za kusomea udaktari Iran bure, utasimamia kila kitu. Shekha akwambia usende Irani bwana, Irani kuna ushia huko. Sasa baki baki hivyo hivyo, ujue ujinga. Shekha yule yule atakuleta karatasi scholarship Uingereza. Kuliko Muislamu mwenzako wewe wa kuona ni ukafiri, huku kwenye ukafiri wa kuona ni Uislamu. Angalia tulivyobadilishwa, angalia tulivyo system ilivyotutawala. Leo nkaa hivi wewe, akija Muislamu mwenzako nkapa, ah, huu si wasoma maulidi, wasikia dhiki, wataka kuondoka wewe. Haya, ushamuondoa, hafai. Ankuja nani? Ankuja Kamau, yuamtukana Mungu ni mwana. Wewe ona hawa ndio watu, wajua hawa ni ahlul kitabi hawa. Hii ndio hali iliyobadilika. Jamaa, tubadilikeni, system ndio hii imetawala. Vipi tutawaokoa watoto wetu? Ndio mazungumzo ya kuzungumza wa astaudi.